Niumbie moyo mpya safi. Hicho ndicho swala zima la ukombozi linafanyika. Ukombozi manake ni uumbaji upya, recreation. Aliniumba lakini dhambi kaniharibu. Calvary inaniumba tena upya, na moyo ndio unaoshughulikiwa. Ndio maana anasema funueni mioyo yenu mbele zake kwa sababu hiyo. Kwa hivyo anatuambia alifanya kwenye bustani ya Edeni namna ile, anasema ndio. Kwani alifanyaje? Alimwambia Mungu sio kweli. Tuliangalia hilo jambo kwenye ile aya 4, si kweli, hamtakufa hakika. Alafu aya 5, Mungu sio mwema, anajua mkila mtafanana na yeye, kwa hivyo hataki mfikie kwenye kiwango chake. Kwa hivyo Mungu ni mwovu, na hivyo ndipo wakatwaa akala, kampa mmewe na akala. Na alifanya vile ni kwa kudanganya, maana hata mwanamke anasema nyoka alinidanganya. Kwa hiyo wakati mwanamke anakula alijua kabisa atakwea kidato cha juu, kumbe ni udanganyifu kabisa. Ni mwanaume tu ambaye hakudanganywa. Ndivyo Timotheo ya kwanza sura ya 2 inaeleza aya ya 10 hadi 13, 14 inasema mwanamume hakudanganywa. Alikula akijua si kweli, lakini mwanamke alijua kabisa ni ukweli. Na ndio maana alipokula mwanamume shida ikatokea, kwa sababu alikula akijua si kweli. Na Biblia inaeleza juu ya jambo hili lilivyofanyika, haliharibu akili zao. Naomba urudi kwenye Mwanzo sura ya 3. Kuna jambo la muhimu unahitaji kuliona pamoja nawe. Mambo yalipoharibika kwenye ile aya ya 9, hebu soma aya 8 na aya ya 9 na ya 10. Hebu soma.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Wakati wa jua kupunga.
Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani.
Kati ya miti ya bustani,
Bwana Mungu asiwaone.
Asiwaone.
Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi?
Uko wapi Adamu?
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi.
Akasema, Nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi.
Nikajificha.
Kajificha. Ngoja angalia jambo hili. Kama kuna kitu ambacho ni ushahidi wa moyo ulioharibika, kizuizi hiki ni cha ajabu. Mwanadamu akamwogopa muumbaji wake. Ninahitaji uweze kuelewa, ilibidi nifanyie kazi maishani mwangu. Kwa nini? Kwa nini Mungu ametaja mara 365 usiogope? Nikawa najiuliza kwa nini, wakati siku kwa mwaka ni 365 na robo ama 366. Kwa nini usiogope imetajwa mara hizo zote? Ni kusema kila siku Mungu anazungumza nami nisiogope. Kwa nini nisiogope? Naomba watu wanne waje hapa. Watu wanne, naomba tumuje hapa. Kuna kitu ambacho nahitaji nione pamoja nawe ambacho ni muhimu sana kufahamu, kwa sababu hofu ni kizuizi kikubwa namba moja, na hofu iliingizwa siku ile kwa mara ya kwanza mwanadamu anamuogopa muumbaji wake kwa mara ya kwanza. Hilo neno hofu hilo, hata nilikuwa naangalia kwa Kiyunani wanaitwa phobia, au kwa ndio maana sikia kwa Kiingereza natumia neno phobia, kwa sababu lugha ya Kiyunani ni kama za kwetu ambazo ni fonolojia, unaweza usielewe, lakini ukienda kwa Kiebrania ambayo ni pictography, ambayo ni lugha ya picha, ndipo unaweza ukajua nini maana ya neno yare ya Kiebrania.
Kwenye Kiswahili unakuta ama wanatumia kama ni upande wa Mungu, unasikia wanatumia neno kumcha. Ndio unasikia Kiswahili kumcha Bwana. Ndio unasikia kama ile kitabu kile cha Mhubiri 12 13 inasema hii ndio jumla mambo yote, mche. Nasikia hilo neno mche. Au nasikia msiwache watu wala msiwahofu wala msiwaogope. Muogope Mungu au muhofu yeye. Sasa kwenye Kiswahili inaleta changamoto kuifahamu, maana ni neno hilo hilo, ila tafsiri unakuta unasema kumcha ama unasikia kuogopa ama kufanyaje. Kwa hiyo unashindwa kuelewa. Lakini hilo neno yare lina maana mbili linapotumika. Moja, likitumika kimaadili morally, lina maana kicho, na maana heshima, na maana abudu, reverence, revere, kicho, heshima, honor. Inazungumzia pia abudu. Kwa hiyo hilo neno yare, hilo neno la Kiebrania hilo, kwa nini liko namna ile? Lakini likitumika kwenye upande wa kusababisha causative, linabadilika, linakuwa afraid, kukimbia. Kwa afraid maana yake ulikuwa pale, sasa unatimuka, unatoka. Unatoka sehemu ambayo ulipaswa, ulikuwa unaondoka. So dreadful, unatetemeka, unaogopa kwa sababu unahofia uhai utaharibika. Neno hilo hilo yare. Kwa hiyo unatetemeka, unatoka sehemu hilo, inakuwa ni hatarishi. Mungu alipokuja, mwanadamu badala ya kurivea, badala ya kumpa kicho na heshima na kufurahi, sasa anatetemeka, anatoka kwake, anajificha. Biblia inasema nimeogopa yare. Na mchungaji Kikiwa amekuwa na neno hapa kurejea madhabahuni kwenye ile 14 na ile aya ya 13, Musa anasema msiogope, simameni tu yare. Ndio neno hilo hilo. Sasa hilo neno linamaanisha nini? Hebu ngoja kidogo hapa, ili uone ni kitu gani kinazungumzwa kwenye hilo neno. Ili ndio neno lenyewe yare. Ili hapa. Sogea tu hapa rafiki. Sogea hapa. Hizo nyeusi ndizo consonant tatu yare. Hizo nyekundu ni zile tunasema irabu A E I O U. Kwa hiyo ina hametz ambayo ndio T iliyoko chini, alafu kuna zile mbili kama doti inaitwa tsere. Hiyo ni E kubwa, ukitamka inatamka kwa urefu. Hizo zote ni herufi kubwa A E I O, sio A E I O, A E ndio zilizoko hapa. Kwa hiyo ile neno hapa amejitosa huyo. Wakati wengine wanaogopa, yeye hakuogopa. Kwa hiyo hilo neno yare lina herufi ya kwanza inaitwa yod. Naomba uangalie hii inaitwa yod. Ingawa hii nimeweka kwenye karatasi ya kulala, lakini inakuaga juu, haifiki kwenye mstari kwa chini. Inakuwa tu inaelea. Hebu shika tu hapa, ni yod hiyo. Nimeweka kwa mlaro, lakini ilipaswa ikae kwa hapa juu. Kama mstari ni huu hapa, yod inakuwa juu, haifiki kwenye mstari kwa chini. Hii ndio inaitwa yod. Yodi ni mkono wako unaokunja namna hii. Picha yake ya awali pictography ni mkono uliokunja, closed hand. Ndio maana kwa nini unapoambia mtoto tuombe, kunja mikono, ile ni yod. Nisikize vizuri. Closing the hand, kukunja mkono namna hii ina maana kubwa zifuatazo. Moja, ina maana kazi. Kwa sababu ukishika hivi kitu mkono unajikunja, work. Ndio maana mtu anayefanya kazi anahakikisha, unasikia Mungu anasema mkono wangu, mkono wangu, folding their hand, kwenye hii kiganja kikiwa namna hii, maana yake mkono unafanya kazi. Lakini pia ina maana ya worship, kuabudu. Ndio maana nasema watoto tuweke mikono hivi tuombe. Najua unaweza kuelewa maana yake ni nini, ni kwa sababu ya ile picture ya yod. Kwa nini? Kwa sababu ni ibada. Kwa nini? Maana yake kufanya kazi ni ibada kwa Bwana. Ndio maana alisema yeye baba yangu anafanya kazi siku ngapi? Zote. Ndio maana anasema fanya kazi siku ngapi? Sita. Ya saba ni Sabato. Hakuna atakayetunza Sabato ikiwa hafanyi kazi, kwa sababu ibada iko associated na kazi. Ndio maana yod, the work, halafu na ibada. Hakuna ibada sahihi ya kweli kama haitanguliwi na kazi, kwa sababu kazi ni tabia ya Muumbaji. Angeweza kutamka vyote kwa siku ya kwanza vikawepo, lakini alitamka tu neno machache kila siku anaacha mpaka siku ya sita, ya saba akapumzika. Ndio maana anasema nitabariki kazi ya mikono, na kama ni wabariki kazi ya mikono, lakini wakati huo huo ni nembo ya ibada. So worship yote. Hii inayofuata inaitwa resh. Sogea hapa rafiki. Hii inaitwa resh. Hiyo Reshi inamaanisha kichwa cha mwanadamu. Angalia vizuri hiyo kichwa cha mwanadamu, on the top, juu. Ndio maana kichwa kwa Kiebrania inaitwa rosh, kichwa. Ukisikia mwanamume ni kichwa cha mwanamke, rosh. Nini maana ya kwamba ndio on top, anakuwa top? Lakini pia ina maana ya leader, kiongozi. Hiyo neno resh. Kwa hiyo ina maana ya juu, kichwa cha mwanamume. Ina maana pia kuwa leader, kiongozi. Ina maana pia beginning, wa kwanza. Ndio maana ukienda ile Korinto anasema kwa nini mwanamke, mwanamume? Kwa sababu ndiye aliyeumbwa kwanza. Reshi inasimamia hiyo, inasimamia kichwa cha mwanamume, inasimamia leadership, uongozi, inasimamia beginning, wa kwanza, inasimamia wa kwanza, the first, the beginning, rosh. Sasa hiyo inamaanisha nini? Kichwa, kiongozi, juu ya topo yake. Na ya mwisho ndio inaitwa alef. Na hii kwenye alfabeti za Kiebrania ndio ya kwanza. Alef, Bet, Gimel, Dalet, ndio kuendelea mpaka huko chini. Hii ndio alef ya kwanza. Ukisema elfu kwa maana elfu, unakwenda kuitamka kama ilivyo alef. Sasa hii ni kichwa cha maksai. Picha yake ni kichwa cha maksai. The ox head. Ox head picha yake inamaanisha strength, nguvu, power, uwezo. Alafu stronger, yani strength, power. Halafu inamaanisha pia ambaye ni kitu ambacho ni kikubwa. Na hili ndio lina maana ya fear, yare. Yare ndio iko pale. Kwa hiyo inamaanisha nini? Hii inamaanisha worship. Naomba nisikize vizuri. Hii inamaanisha above yourself, kwa sababu ndio on top of us. Hii inamaanisha nini? Stronger, yenye nguvu, yenye uwezo. Kwa hiyo what is worship? What is fear? Man, mwanadamu anaabudu yod. Worship, anaabudu kilicho juu yake, on top of him, kinachomzidi, kilicho juu ya uwezo anaofikia. Tatu, kilicho na nguvu kuliko yeye. Kwa hiyo unaposikia hofu, maana yake ikiwa mtu anaweza akamkimbia Bwana akaabudu kingine, maana yake hicho anachoabudu ni kikubwa kuliko Mungu wake. That's the problem. Lakini kama anamwabudu Bwana, analevia, anakwenda na kicho, anaabudu, anasujudu. Akimwona Mungu amekuja, anamfurahia. Kukaa katika nyumba ya Bwana ndiyo furaha yangu. To approach before God, kumwabudu yeye ndiyo furaha. Neno hilo hilo ya re. Lakini inapokuwa ninaacha kutenda anachosema, hakuna tena kicho, kuna uasi. Maana yake kuna hofu, fear ambayo ni nini? Ninaona nikifanya hivyo nitamalizika, nitauawa. Kwa hiyo ninaogopa. Yare. Hiki ndicho shetani alichokiweka cha kwanza kwenye akili ya mwanadamu kwenye bustani ya Edeni.